Bana, tuko zetu Hyatt Regency hapa kwenye miaka 20, 20 ya party ya King Kiba.
Hata pajua sasa huyu. Hapajui Zabibu.
Leo hapa tumekutana K2ga pia katika huu uzinduzi ambao pia Crown FM na Crown TV katika yale malengo yao manne ambayo watatimiza wameyataja pale. Tuzungumza naye hapa atuambie yaliyomo na ambavyo vilikuwa exclusive, maana K2ga tulikutana juzi kati tu hapa hajaniambia ya mambo. Leo tumekutana kama surprise. Bana, kwaje K2ga?
Bwana safi ni aje?
Umewaka ndugu yangu. Peke yako umevaa hivi leo.
Ah, kawaida tusifanane. Mbona umevaa nyekundu? Je, hamna mtu anavaa nyekundu ndani?
Jaiva kama nyekundu.
Sio nyekundu ile bwana. Hajaiva sio nyekundu. Ile ni nini? Rangi ya chungwa. Hii hapo, hiyo hapo.
Siligombanisha.
Jaiva.
Baba Jaiva.
Eti Jaiva.
Sikia K2ga anavyosema.
Jaiva.
Eh, njoo tumsikie K2ga anavyosema Jaiva.
Ah, bora useme eti hiyo nyekundu ngolova.
No.
Eh.
This is orange.
Mjadala ulikuwa hivi.
Orange.
Yeah, it is orange.
Mwambie ngoja namwambiaje? Kavaa tofauti peke yake.
Peke yake naye kavaa orange.
Akanambia mbona mimi nimefanya nyekundu, mbona kama Jaiva naye kavaa nyekundu.
No, no, this is orange, my brother.
Jaiva sio nyekundu. Orange.
Yeah.
Hizo
No, this is orange.
Oh, uone tofauti.
Orange. This is orange.
Orange.
Yeah.
ni
Utaona tu. Awe.
Awe, mzee wangu. Wala pamoja sana.
Wala poa poa.
Love, siku mwema.
Haya. Poa poa kaka.
bana, kwanza hongereni sana.
Bana, shukrani sana bro.
Kwa hili jambo ambalo leo limefanyika ni mfano wa kuiga by the way, na ni kitu kizuri na ni hatua ambayo tunatamani kuona mambo makubwa kama haya yanafanyika. Hatua ndo imeanza hiyo. Crown FM, we are going K2ga. Tupe maneno yako kuhusiana na haya.
Niseme jambo jema na namshukuru Mungu kwa siku ya leo tumefanya hili tukio, amefanya tukio huyu mzee na ana miaka 20 kwenye game, bado miaka yake mingine. Oh, ni mkubwa. Kajibu kupambana na amefanya kitu kikubwa sana, na kila mtu alikuwa anatamani kufanya hichi kitu. Kila mtu anatamani kuwa yeye naye afanye hichi kitu na kimewezekana leo, tunamshukuru Mungu. Tuangalie na utendaji pia, tutashukuru pia.
Sahihi kabisa.
Yes.
Ya bana, kuna kipindi kuna maneno yalikuwa yanasemwa sana kipindi cha nyuma, na kusema la ukweli, tukianza kukukumbusha kumbukumbu, sidhani kama ishaye kutokea K2ga au msanii yote kutoka Kings Music ashaye kufanya labda kazi yote ambayo inahusiana na ambao ulikuwa ni upinzani na ALIKIBA. Sasa hivi tuna hii FM, utakuwa kuna tofauti au mfumo utakuwa ni ule ule, mfumo endelevu?
Kwa nini? Sijaelewa hapo.
Kama kwa sababu si ushaye kufanya kazi za na wapinzani wa ALIKIBA,
Wana hamna upinzani. Kuna upinzani kwani? Hamna upinzani. Nani? Upinzani gani?
si wa shindana na Diamond Platnumz,
Ah, hamna washindani wana. Hawashindani.
okay, au tusilinganishe?
Eh. Ah, hawashindani. Sio kulinganisha. Kwa nini ulinganishe? Hawashindani bwana.
Ila interviews zitakuwa zinafanyika kama kawaida.
Ah, interview kawaida, mbona nafanya interview sana? Yeah.
Sikio sasa hivi litakuwa huku sana.
Hapana, sikio kote kote. Hii ni redio ya wananchi, ya wasanii na watu wote watasikiliza. Yes, ni dua tu. Yeah.
Kuna neno alisema ALIKIBA pale, hii sio ya familia. Nikajaribu kuchekecha kwa akili zangu, nikakumbuka kuna posti aliposti Roma, kuna kipindi akaorodhesha matukio ya media kwamba kila siku tukio la kifamilia, tukio la kifamilia. Au mimi nimeelewa mbali zaidi?
Inawezekana kila mtu na uelewa wake. Labda hakutaka wakina Zabibu wawepo, wakina Abdukiba, akina Abdukiba Abu, si nani, ile familia yani yake hataki kuiweka huko. Watu ambao wanashughulika na kazi wataweka. Yaani labda nimemaanisha hivyo. Watu ndugu zake anawatoa. Mimi nilichoelewa hicho. Labda mwenzangu
Mimi nilichelewa, labda itakuwa mna shughuli nyingi, labda party party nyingi.
apatipati zikiwepo
Kuna content, ndio hivyo?
ndo nilionyewe unyama.
Ndio tunaondoka nazo sahihi kabisa.
Eh. Kama leo party singefanyika wewe ungekujaje?
Ndio hiyo content, content.
Si,
Wamekuja waheshimiwa leo kwenye hii shughuli, kitu kizuri. Nimeona performance yenu pale wakati na performance mbele ya waheshimiwa. K2ga sijakuziona kuwa kama leo umekuwa kama mstaarabu fulani hivi. Kuna namna ukawa waheshimiwa inabidi urelax au ni vazi kumbe?
ni vazi pia. Unajua kuna muda unaweza ukataka kuyarudi hivi haionekani. Kwa lazima kidogo ucheze vile ambavyo unastahili. Eh.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Kipi kilikuwa ni hasira labda kikafanya kufikia kwenye hii hatua leo ambayo ALIKIBA aliifanya?
Hakuna hasira, ni mipango yote iliyopangwa. Hakuna hasira yoyote, ni mipango tu ambayo ilitakiwa leo iwe na imekuwa. Yes. Isingetakiwa leo iwe na isingekuwa.
Yeah.
Kuna pande tofauti. Abdukiba ameonekana akiwa na Diamond, Vanilla tumemwona akiwa na nani, D Voice pamoja. Ni kitu kizuri kupenda kuona wasanii wa label tofauti wakawa na bang, wakawa wanafanya vitu tofauti tofauti, wanatania, wanazungumza. Bado kwako K2GA tukutana nani lakini?
Inawezekana sina heka heka hivyo, lakini kwa inawezekana tukakutana siku na wasanii wengine. Mbona tunakutana na wasanii kibao jamani? Kama hapa Jaiva, umeona Jaiva.
Bad Nation hiyo.
Sasa si ndio nimekutana naye pia. Wewe hujapenda kukutana mimi na Jaiva?
Penda ile nyinyi familia muda mrefu.
Hapana, leo tumekuwa kutuona tumekaa hivi. Leo tumeonekana fresh tu. Ipo sehemu ya matukio tukikutana tunasalimiana, sisi ni Watanzania alafu pia. Sijui umeelewa eh? Kupendana pia ni jambo la kawaida. Kuwa karibu pia ndo muziki wetu unasonga. Si umeelewa? Yes.
Moja kati ya comment ambayo tulizungumza juzi, ulizungumzia swala la upendagi trending wala nini. Kuna siku nishia kupiga story pia na Ibra Kodege ngasheniambiaga neno hilo hilo kwamba na mimi pia sipendi mambo ya trending. Yaani mimi ni napenda
Nikwambie kitu. Trending na kujaga tu. Si unaelewa? Yaani nakujaga tu. Hakuna msanii ambaye hapendi trending. Anapenda, lakini isiwe ya kuonyeshwa kuwa kama mchongo fulani hivi, sijui unaelewa? Ile inakuwa miayusho. Yes. Hiyo mimi sipendi hiyo. Lakini trend, unajua masiara mambo ya trend ni acha mambo yako.
Unatambulisha nini mahusiano yako ndugu yangu?
Mahusiano yangu hata muziki wangu wenyewe bado sijautambulisha vizuri, unajua. Natakiwa niimbe sana. Ngoja nikiwa nikishaimba sana. Ana Tanzania mpaka ujue bwana K2GA mnoma. Mahusiano yangu yenyewe yanajitokeza yenyewe, alafu hata wala siyapigii parapanda. PA sipigi.
Sasa
Yenyewe atakuwa tu huyu ndo K2GA. Yes.
ametambulisha Doto Magari, nimekuona umecheka sana hapa.
Na niseme ni namkubali brother, ni mpambanaji, yuko vizuri sana, ana baya na mtu. Kwa mimi napenda tu nikiwa namtizama, nikiwa zile nili zake nikiwa naongea na enjoy. Yes, my brother, yeah.
Mpe maua yake King Kiba kwa ujumla na timu nzima Kings Music, Crown FM, Crown Media kwa kitu kikubwa ambalo limefanyika leo.
Maua yake ni mimi namwombea tu dua kwa safari yake aliyoianzisha, azidi kuendelea, azidi kuwepo, azidi kupambana, azidi kuwa mkubwa kwenye mawazo yake. Sijajua na mawazo gani makubwa sana, yote yatimie inshallah. Yeah.
1986 aliiba redio ya nyumbani akaenda mtaani kidogo asikilizishe wana kitambo hicho.
Sasa hivi ana redio.
Aliiba sasa na imiliki.
Ana redio yeye.
K2GA shote hapa ndugu yangu. Kila la heri. K2GA huyo na tuko zetu hayati katika usiku ule ambao ALIKIBA aliweza kuzindua ile redio yake by the way, Crown FM. Tuko hapa kwa ajili ya kusupport, tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila ambaye anafanya kitu kizuri sisi tuko naye sambamba. Mbele yetu amesimama lakini Bongo 24. Ciao.